Yes, we are back again, boys and girls, and this is KG Chipande. Please make sure that you subscribe, like and share. Aha, kuna huyu mwanadada wetu kutoka Saudi Arabia, hemaya la Saudi Arabia. Hey, hey, huku kuishi na vituko vituko kila siku kucha, asubuhi, mchana, jioni. Na lazima tuviongelee kwa sababu hawa ni wetu na ni watu wetu na lazima na sisi tuwe na hao. Naam, after kuambiwa na ofisi huku na kuja kufanya kazi kwa nyumba ya watu wanne. Maskini kumbe ilikuwa ni 4 times 2 plus 1. Nikavumilia nikiepanga kazi zingine cause nilitoka Kenya, I had some ladies walikuwa ofisini more than 2 months hawajapata kazi. Nikaona nivumilie tu kuliko kurudi ofisini tena. That's good. Watoto saba plus mama na baba, then sahii mama ako na mimba ya miezi 4, 4 months. Ha. Atajifungua nikiwa huku tu. Team 2024 mko wapi? Mimi kimeniramba. Naye kimekuramba kweli, si uongo, kimekuramba dadangu, kimekuramba and I'm sorry for that, lakini si hiyo nitasema, let me say that si kosa lako wala si kosa la waajiri wako. Hilo lawama tutampelekea yule agent aliyekusafirisha, jambo la kwanza. Ndo maana sana sana mimi hupenda sana kuadvise mtu before usafiri ama before utoke ile nchi yako original, ile original national, yani I mean before utoke kwa ile nchi yako halisi, your motherland, before utoke uamue kupanda ndege kuenda nchi za hemaya za Uarabuni ukafanya kazi, make sure that you sign a contract while you are at home. Na wale agent wako ambao watakusainisha contract nyumbani. Of course you know there are some offices ambazo ziko Saudi Arabia ambazo zinachukua watu direct from Kenya, but 100% they cannot approach you kwenye uko, lazima kuna watu ambao wanawatumia ili wakufikia wewe. So use those guys to sign contracts that you can be sure of where you are going and what you expect ile kitu tunaenda pata huko, kwa sababu sasa unaona watu wengi wanasafiri maskini hawajui whatever is going on there, na agent wetu wamenyamazia. It's not that hata hawajui kama watu wanateseka kule ama hawajui kama hizi contract huwa zinageuzwa njiani once watu wakishafika kule, ile kitu walikuwa tarajia yanapata tofauti. Tunafaa tujiulize mwanzo, wale watu wote ambao wamepata mateso wakaregeshwa Kenya, all those stories ambao tumezipata kwa media, tumeelezewa watu walienda wakauliwa wakateseka wakarudi Kenya. Tufaa tujiulize zile famili za Waarabu ambazo zilitesa hawa watu, zile famili ambazo zilikaa na hawa watu wakawanyanyasa wakawaua, watakuniambia hazihitaji wafanyaji kazi tena? Pia bado zinahitaji wafanyaji kazi. Zitatoa wapi wafanyaji kazi? Nchi ambazo zimetoa wale wale wa kwanza ambao wamewatesa. So if they come to you, maskini sisi ama wewe haujui wherever you are going, wewe waenda ukifurahia, ukiona umepata green pasture mahali uenda jisaidia ili upate pesa ulinde familia yako, watoto wako. Usichokijua ni usiku wa giza, ukifika kule, kumbe mwenzako alikuwa pale na akateseka na akapitia mateso, lakini hukuambiwa, na labda agent alikuwa yuko sure kabisa yajua kwamba huyu mtu alichukua mfanyaji kazi akampeleka maskani fulani, lakini alimtesa yule mfanyikazi akarudi nyumbani. But still pia agent atakwambia we enda mkuzuri, hakuna maneno. Hakuna agent ambaye atakwambia enda hapa mahali pabaya, lakini be careful. Hakuna because wanahitaji pesa kutoka kwa hawa waajiri, watakwambia tu this place best nini na nini, watakusifia hiyo maskani ni nzuri na nini na nini, but cha ukweli ni akili mkononi. Sign that contract at home, at least una base ya kwamba hiyo contract umesign nyumbani. Yes, serikali ya Kenya haiwezi kusaidia mostly, but tunasema 10 kwa 9 tena 9 kwa 10, mmoja atasaidika. So maybe huo msaada unaweza angukia kwako, but utaangukiaje kwako kama embassy watashindwa kuwa na contract ya kuonyesha ulitoka Kenya ukisign that contract? So in base of this story of my friend, huyu mwenye ameandika hii message, the issue is yeye alitoka Kenya hakusign contract, alikuja akasign ya contract alipofika Saudi Arabia. So unajua sasa yeye amefika tayari nchi ya Waarabu, so hata ile contract akatae kusign ama assign, wakati ashafika nyumbani pale accommodation akapata wenzake amekaa pale for 2 months hawajaingia job. So najua yeye ametoka Kenya ni mgeni, ana ile hamu ya kuwa atapata pesa ama anataka kupata ile pesa. So unaona yeye akiambiwa kule bana kuna watu kadhaa na kadhaa na kadhaa, yeye atasema tu bora kazi, hajui ule uzito wa kazi ambao watu hupitia wafanyaji kazi wa nyumba. Yeye anafikiria tu si kusafisha na kuosha nini na nini, basi nitaenda nitafanya history iishe. Kumbe kuna zaidi ya hiyo ambayo labda yeye hakutarajia na haku expect kama atapata na kitu kama hicho. So unaona akienda akipata kitu kama hicho, wakati ashaambiwa kule kuna watu wawili ama kuna watu watatu, akifika kule ni watu watano ama watu sita.
Na bado labda mama ni mjamzito, analeta mtoto mwingine, hiyo ni kazi nyingine. Labda sasa wale waajiri wako wataenda na contract yao waliompea agent. Walioajiri labda walisema tu ama hawakusema hata tuna watoto wangapi, labda tu walisema tutamfanyaji kazi tutamlipa 1400, 1500, lakini basis ya kwamba afanye hivi na hivi hawajafanya. So once ukifika pale, wale wanaangalia tu contract kimoja, tulisema tunamlipa shilingi ngapi huyu mtu, tulisema tunamlipa 1500. That's the only amount they're going to give you. Hawatataka kujua wewe utadili na watoto wangapi ama utadili na nini, utasafisha wapi. Tena maskini si isitoshe, mwingine anakuchukua mpaka kwa familia nyingine pia, na huyu ndo ukafanya kazi kwa mamake ama babake ama ndugu zake wengine kwa nchi, the other houses. And these are some of the reasons ambazo tumesema zinasababisha sana mtu mpaka sasa anakemboi. Sasa afadhali huyu msichana ameamua tu, amesema okay, acha kimeniramba, nifanye kazi nipate hela nirudi zangu nyumbani. But kuna wengine mkumbuke, hata wakiona kitu kaa hiyo hawatafikiria kama venye huyu msichana amefikiria. Wengine wataona the only option imebaki hapa ni kufanya nini? Ni kuhepa. Nihepe sahii, nitafute maskani kwingine, nifanye kazi. So agent wetu wa nchi zetu wanasababisha sana sana watu wakifika huku wakemboi. That's what I can say. They are the one of the reasons as well. Acha na mateso ya Waarabu, achana na hayo, kwa sababu tumezoea yako. Hakuna nyumba ambayo utaenda ambayo utakuwa comfortable. Of course kuna wale ambao wanapata ile comfortability, but there's a time that unafika time unasinywa, na once ukisinywa natakana uvumilie. But kuna wale agent ambao wanajua kabisa huyu nampeleka mahali na hapa mahali si pazuri, lakini kwa sababu ameahidiwa pesa, she doesn't care au she doesn't care, yeye anakusukuma na kusukuma tu. Ukiuliwa, ukiumizwa, ukivunjwa mguu, hawajali chochote, hawajali. Au ni nini wanajali? Ni pesa watakaolipwa na watu wa Waarabu ambao watawachukua wewe. So it's the right time say our agent have to change, have to change. Na hawa watu ambao wanatesa wasee, hawa watu ambao wanatesa watu kutoka Kenya, kutoka nchi yote ya Tanzania, Uganda, nchi yoyote ile, wakishaletwa pamoja ama wakishajulikana, tulipeleka mfanyaji kazi kwa nyumba fulani, lakini aliteswa, hakutoboa, akaenda embassy ama akakimbia ama akakemboi. They should try to find what's the reason, sababu ya huyu mwenye amekemboi ni gani? Tuanze kuangalia, oh, ni mateso alipata kule nyumba. Wache kumpelekea mfanyaji kazi yule mtu, wasimpelekee mfanyaji kazi tena. Lakini mtu atakemboi, hajulikani pale amekemboi kwa sababu gani. Kesho unachukua mtu mwingine unaenda unambandika pale, watarajia nini? Atakemboi pia, na asipokemboi labda atauliwa, asipouliwa labda ataumizwa, arudi nyumbani kama. So guys, I think it's the right time now kuanza kuangalia where are you going with hiyo contract ambayo isign vizuri, ili ukienda ukiwa na noma kule, at least unaweza weka kwa mtandao contract yako ukaisukuma. Kama huyu at least angekuwa ameweka mtandao kwa mtandao, hii ndo contract yangu ambayo nilisign nikiwa Kenya na ilikuwa inasema hivi na hivi na hivi, but huku nimekuja pata tofauti hivi na hivi na hivi. At least mtu anaweza akaiona akaipeleka mbele akasema, oh, kwa embassy huyu msichana ni hivi na hivi, details zake ni hizi na hizi, mwajiri wake ni huyu na huyu. Of course contract yako lazima ikuwe na namba ya mwajiri, ikuwe na email ya mwajiri kwenye unaenda, agency yenye ulitumia ofisi. So ukiwa uko nayo kwa picha, ama ukiwa uko nayo kwa details zako, kwa mastakabadhi zako umejiwekea, at least ukiweka kwa mtandao kama hivi inaweza fanya mtu akajitokezea, msamaria mwema akakusaidia. Embassy guys wakiona kama hiyo, at least watakuwa na ile push ya kwamba let's help this guy ama let's help this woman, kwa sababu anasota na contract yake ilikuwa hivi, lakini whatever is passing through si hivi. So guys, hivyo ndo naweza nikawaambia. Na my sister, usikemboi at the moment. Kama umeamua kuvumilia, wewe vumilia, chapa kazi, chukua pesa,